Kiufupi, hapo ulipo wewe ni maiti unayetembea. Ila
Wewe na Maureen mtakuwa mnahusika kwenye kifo changu cha miaka 7 iliyopita. Kwa nini unataka kuniambia siri ya kifo changu alivyokuwa na akaondoka?
Nikuvona ah. Ari kama ntumu nikuvuriki kia. Ndeje dija hako dindi. Eno ngatani nani hadithi ya kwako.
Vipi Kakoso? Umeshindwa kuingia ndani?
Asharara.
Simba, Simba la Masimba Sengo. Maureen ni mtoto mdogo sana. Kazi ndo kwanza inaanza.
Vipi? Kuna tatizo?
Kuna mtu yeyote alikuja hapa?
Sidhani. Labda nilivyotoka. Mtu pekee aliyekuja hapa ni Kakoso.
Kakoso?
Ndio.
Alipofika hapa ni nini alifanya? Na alitoka na kuelekea wapi?
Hakuna alichofanya zaidi ya kuingia chumbani kwake, nikawa nimetoka. Vipi? Kuna tatizo?
Ulitoka na kuelekea wapi?
Umeanza kunizoea lini mpaka uniulize swali kama hilo?
Kuna kitu chochote kimetokea baada ya mimi kukuacha hapa?
Wewe umeniacha hapa kivipi?
Wabaya wako wameanza kutumia taswira yako katika mpango wao, na hii ni hatari sana kwako. Inaweza kusababisha zoezi lako kuwa gumu.
Bado sijakuelewa. Umezungumzia swala la wabaya wangu. Ni wakina nani? Na wanatumia taswira ipi?
Kuna watu walikufanya uonekane umekufa miaka 7 iliyopita, ile hali ulikuwa bado unaishi. Sasa ujio wako katika huu mji unafanya waonekane kazi iliwashinda.
Ni wakina nani hao? Na wanafanya hivyo kwa sababu gani?
Hata ukiwajua hutaweza kuwakumbuka, kwa maana hauna kumbukumbu yoyote ya watu wako wa zamani.
Sasa nini lengo la kunipa hizi taarifa ikiwa unajua sina uwezo wa kukumbuka chochote kile?
Ungejaribu kunielewa japo kwa udogo tu, ili uweze kutulia ndani niweze kukusaidia na kukurudishia kumbukumbu zako za zamani, kisha ndio wajue wabaya wako.
Hichi ndio kimvuli ambacho Maureen alikuwa anaishi nacho muda mrefu sana baada ya kifo bandia cha mumeo.
Naweza kukuuliza kitu? Kwa nini siku ile tulipoenda kwa Maureen ulidai kwamba anaishi na Kakoso, lakini ulipoingia ndani haukufanikiwa kumuona, na badala yake ulitoka na msalaba ulioandikwa jina lake? Hii imekaaje?
Ni kweli, ila nahisi walijua kama sisi tutaenda pale. Kwa hiyo walichokifanya ni kuchukua kile kivuli na kukipeleka kwa Mzidole.
Kwani we mwanzo si ndio ulidai kwamba Maureen anaishi na Kakoso niliyemuona, au kile kilikuwa ni kivuli chake?
Anaishi nao wote, ila alianza na kuishi na kivuli muda mrefu sana, na baada ya mumeo kuingia katika huu mji akafanya mpango ili aishi naye.
Naweza kumshika na kumsemesha, atanisikia?
Sidhani. Hichi ni kivuli tu, sio Kakoso halisi.
Kuna kila sababu ya kukipata kivuli chake kisha kukipeleka kwa mzee Mazinde, la sivyo wanaweza kutimiza azma yao.
Unahisi mzee Mazinde atakubali kuingilia huu ugomvi tulioanzisha na watu aliowahi kudai hapo awali walikuwa ni maadui zake?
Hilo nalijua. Unadhani mzee Mazinde aliwakimbia kwa kuogopa? Haipo hivyo, ila hili ni letu na kila lililo letu basi ni la mzee Mazinde.
Nimekuelewa, lakini shida nahisi ipo kwa Kakoso.
Ipi hiyo?
Sidhani kama atakubali kufunga safari kutoka hapa hadi kwa Mzee Mazinde. Labda kama tutatumia kumwomba Mzee Mazinde afike hapa mwenyewe.
Hilo ni jukumu langu mimi. Mzidole uwa Zidole hajawahi kushindwa na jambo, labda kama niamue kushindwa mwenyewe.
Na vipi kama tutachelewa kukipata kivuli cha Kakoso? Hili zoezi litawezekana kweli?
Hakuna ambacho ataweza kukifanya kwenye kivuli chake zaidi ya kukihangaisha tu. Hanungaiti nonadi ambayo nankunda tobwa. Hari kama ntumu nikuvona we mwana. Ethima nje nikuvona hiye. Udindie.
Unadi Tiamboa.
Kwa hiyo amekwambia ulifanya hivyo kwa sababu gani?
Hapana, hakuniambia, ila alidai kuwa Kakoso na kivuli chake wote anaishi nao.
Wifi, mimi nina mashaka sana kama kuna mchezo unachezewa.
Upi huo?
Mimi kumwamini Sengu na yule mganga, nafsi yangu imekuwa nzito sana.
Wifi, unashindwa vipi kuamini watu ambao wanatupa ukweli juu ya kifo cha kaka yako?
Mpaka sasa ni ukweli gani ambao wameshakupa na umekupa mwanga?
Si kama hivyo kujua muda wote kwamba walikuwa wanaishi na kivuli cha Kakoso. Hii ina maana kwa namna moja au nyingine wao ndio wanahusika kwenye huu mchezo.
Haya sawa. Vipi kuhusu Mbwela? Ulimwambia chochote kuhusu Sengu na mwenzake?
Kivipi?
Maana juzi nimemwona Mbwela akiwa kwa yule mganga, akiwa amepiga magoti kama wanaongea kitu hivi.
Walikuwa maeneo gani?
Walikuwa kwa mzee wa Meshenyento, mzee wa dakika moja tukio. Hata hapa usishangae tunavyoongea akatokea. Namuogopa yule baba, namuogopa mwenzio, jinsi alivyo mwembamba na roho yake mbaya.
Ni sawa. Wewe ni mbea mzuri sana. Tena sana.
Ni basi tu vile watu hawaoni umuhimu wangu katika kufikisha taarifa mubashara. Hichi ninachokifanya, kama ingekuwa nafanya kazi mpaka sasa ningekuwa nishapandishwa cheo. Au wewe unaonaje? Kono la buza, kushikatiba, kata mandiba. Oya, oya, oya.
Ni kweli. Ila umbea wako ni mzuri kwa upande mmoja tu. Ila kwa upande wa pili ni mbaya na ni hatari sana kwako.
Ni mzuri upande upi na mbaya upande upi, ili nijue naboresha wapi, maana napenda umbea kuliko hata kula. Yani niko lazi nilale njaa ili nipate umbea.
Nikuvona hari kama ntumu nikuvureike kya handa jedija hako ni hari kama ntumu ni ethina.
Ina maana huyu na Molini huwa hawaoni umuhimu wangu kabisa katika kuwapa taarifa. Yani kaondoka kavu kavu bila hata kutia motisha wa neno lolote. Nimeumia, nimekwazika, ila watoto wa Kakisauti, watoto wa mchangani wamenivesha clown ya umbea. Bwana clown ya umbea. Mayo, mayo hiyo.
Binti. Asharara.
Vipi, kuna shida?
Kubwa sana. Hivi unajua baadhi ya binadamu wanawafanya binadamu wenzao waonekane wabaya. Unalijua hilo?
Bado sijakuelewa. Ni ubaya upi unaozungumzia? Na ni nani unayemzungumzia?
Sawa. Mimi pia ni mtaalamu wa kuwafunua watu ufunuo ili wajielewe vizuri. Kama bado hujanielewa nitakuelewesha. Naitwa Simba. Simba la Masimba Sengo. Mzee wa Mishenyento. Sasa kamdomo, jiangalie sana na chunga sana. Si unajiona jinsi ulivyo, una nyama nyingi. Mimi mwenyewe nazitumiaga hizo. Sasa angalia usiingie kwenye anga zangu. Nitakufinya. Ashara.
Simba, Simba la Masimba Sengo.
Oh. Asharara.
Nimekuwa nikikwambia kuwa uachane na huo mpango, lakini hamkutaka kunisikia.
Asharara. Tatu Vilasta. Kwa nini wewe ndio usikae mbali na huu mchezo? Maana huu mchezo ulimshinda baba yako mzee Mazinde. Nashangaa wewe binti yake unaingilia kati, unauweza?
Ni sawa. Kumbuka huyo unayemzungumzia ni mzee Mazinde. Je, unamjua Mzidole wa Wazidole? Eh?
Hebu ngoja kwanza hapo nicheke. Kabla ya kutaka kujua kama mimi namjua Mzidole, je, wewe unamjua Simba la Masimba Sengo? Mzee wa Mshenyeto? Ha? Sasa hivi unaniita mzee wa system ya tunguli. Unanifahamu vizuri?
Basi sawa. Naona umeanza kuchanua mbawa zako Tausi. Ila leo umeingia miziki sio? Nitakunyoosha. Kabla ya yote, nahitaji ukitue hicho kivuli cha Kakoso ulichokibeba hapo, kabla sijafikia kufanya maamuzi hayo ninayotaka kuyafanya.
Tatu Vilasta una mambo. Kama unajiamini vizuri Tatu Vilasta, uko vizuri, uko shadidi. Njoo chukue.
Ngalitana ni oya. Henunga na hadungia ipwala. Ombola niwe nkunda tobo.
Mzidole.
Ah.
Mokonzi, limbisanga. Limbisanga mokonzi.
On n'a pas Rita apere encore.
S'il te plaît.
Taarifa, mimi kama DIRECTOR Kakoso nimeamua kuipa idhini kampuni ya Umoja Movie kwa sehemu zote ambazo zinajihusisha na uuzaji wa kazi zangu au uonyeshaji. Lakini pia kwa wewe ambaye una library na unafanya kazi ya kuuza kazi zangu, pindi kampuni ya Umoja Movie itakapofika, basi nilikuwa naomba uweze kuwapa ushirikiano kwa kuweza kusikiliza maelekezo na kisha kuyafuata. Naamini mnatusapoti, lakini ukitii sheria utakuwa umetusapoti sana. Filamu zote zinazorushwa katika channel ya DIRECTOR Kakoso pamoja na channel yangu ya Super Genius, zote nimeamua kuikabidhi kampuni ya Umoja Movie ili kuweza kusimamia kazi zangu. Tunawapenda, tunaomba support yenu.